Siku ya leo nataka kuzungumzia athari za nyota ya moto wanapokuwa na nyota ya moto, iwe kwenye mapenzi au kwenye kazi au kwenye biashara. Ni wakati wa kusikiliza masomo haya ya elimu. Nakumbuka kwamba masomo haya utayapata YouTube kwa kuandika Mnajimu Kulthum na siri za nyota. Nyota hizi zinapokuwa pamoja kunakuwa na matatizo mbalimbali. Nyota ya moto na nyota ya moto inapokuwa pamoja kunakuwa na mapishano makubwa. Kunakuwa ni nguvu za kusukumana na sio nguvu za kuvutana. Mara nyingi katika mahusiano kama haya kumeweza kuingia migogoro na matatizo mbalimbali na machukizo mbalimbali na mauaji mbalimbali na matatizo mbalimbali kwa watu kama hawa wanapokuwa pamoja. Kunakuwa na nguvu kubwa sana za migogoro, kutokuelewana, na migogoro yao inakuwa ni mikubwa sana katika ndoa au katika biashara. Kwa watu ambao wameweza kushirikiana katika biashara au katika mahusiano au ndoa, wale wanaokaa pamoja watakuwa wameshuhudia vitu kama hivi. Nyota hizi zinapokuwa pamoja kunakuwa na mashindano. Kunakuwa na mashindano makubwa kwa sababu nyota hizi zote zina nguvu kubwa na hakuna nyota yoyote inayokubali kuwa chini ya nyota nyingine. Kwa hiyo ndio maana matatizo yanalipuka, yanakuwa makubwa, kunakuwa na migogoro, matatizo, kufa kwa biashara au kufilisika au kuyumba katika biashara zao. Kwa wale ambao walikuwa hawafahamu, labda naweza nikawatajia tu nyota hizo kwa herufi za mwanzo za majina. Kumbuka nyota zenye majina ndo zina nguvu kubwa kuliko tarehe ya kuzaliwa katika mahusiano na kitu chochote. Wale watu ambao wamefungua biashara pamoja au wanaishi pamoja, ambao wana herufi A na A, huwa inakuwa ni shida. A na E, A na I, A na Q, A na Y, A na M, A na M na M na M au I na U. Wale wa I na I pia bado ni shida. Wale ambao wataishi wenye majina ya Q na Q katika herufi zao za mwanzo, au Y na Y, au E na E, vile vile U na U, U na M, U na I, Y na Q na Y na E. Hawa ni watu ambao wako hatarini katika mahusiano yao. Kuna I na M, I na Q na I na U. Hawa ni watu ambao wanakuwa katika matatizo katika mahusiano yao. Na kama wewe una mchumba au unatarajia kuoa mtu wa namna hiyo, unatakiwa uchunguze uhusiano huu kabla hujaingia katika ndoa. Na wale ambao tayari wameingia katika ndoa lazima waunganishe nyota zao ili kuondoa nguvu mbaya ambazo zinaweza kuwapata. Kumbuka hizi nyota zikiwa pamoja pia zinavuta matatizo, zinavuta migogoro, zinavuta misuguano. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum. Utaingia kwenye namba yetu chini ya video yetu, utaona namba zetu za simu zikipita hapo kwa ajili ya kutupigia simu ikiwa wewe ni muhanga au unahusika katika matatizo hayo, au pia una mpenzi wa namna hiyo ukitarajia kuingia naye kwenye ndoa na umeshagundua tayari amekuwa ni usumbufu kwako. Karibuni sana.